Wakati huu kwa njia ya simu, kama tulivyokufahamisha, tunakwenda kuzungumza moja kwa moja na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa, na zaidi tutakwenda kuzungumza kuhusiana na mradi wa Mkomazi wa umwagiliaji pale Mkomazi. Raymond, unazungumza moja kwa moja hapa na Uhuru FM kupitia kipindi cha Hello Tanzania. Mimi ni Steven Mhina Dungumaro, niko na wenzangu hapa Joy Njarabi, lakini pamoja nami ni Lilian Madelemo. Tumekualika Mndolwa kuhusiana na hili jambo ambalo Mheshimiwa Rais anakwenda kulifanya hapo Mkomazi wilayani Korogwe katika mkoa huu wa Tanga.
Naam.
Moja kwa moja Mndolwa, binafsi kwa sisi tunaokufahamu, moja kati ya vijana ambao hazina kwa taifa, wamekuwa kufanya kazi nyingi sana na hata serikali kukuamini kukupa nafasi ya kuwa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Uwezo wako hatutilii shaka hata kidogo. Lakini zaidi tuende tunapozungumza huu mradi, labda tupe ABC za mradi huu na utakapozinduliwa utakwenda kuleta faida gani kwa wananchi katika maeneo hayo?
Kwanza nishukuru sana Uhuru FM kwa kuweza kunipa nafasi, Uhuru FM kwa kunipa nafasi ya kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania kwa ujumla. Mradi wa Mkomazi ni mradi wa kihistoria, ni mradi ambao ulibuniwa zaidi ya miaka 50 60 iliyopita. Ni mradi ambao umesuasua kwa miaka mingi sana kutekelezwa. Ukiangalia bonde la Mkomazi lina wananchi wengi wanaoishi katika bonde hilo na wote wamezungukwa na mashamba ya mkonge. Kwa eneo la uzalishaji kwa wilaya ya Korogwe ni dogo sana, hata kwa mkoa wa Tanga kwa ujumla wake. Kwa katika haya maeneo machache ambayo yanaweza kuwa ya uzalishaji, serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan imeamua kwa makusudi mazima kuyawekea miundombinu ya umwagiliaji kama inavyofanyika sehemu zingine zote nchini. Kwa hiyo mradi wa Mkomazi ni mradi ambao utaenda kunufaisha zaidi ya kata 7 katika wilaya ya Korogwe, katika tarafa ya Mombo na nyingine. Lakini mradi wa Mkomazi sasa hivi ambao tunaenda kuweka jiwe la msingi ni sehemu ya mradi mzima wa Mkomazi. So Mheshimiwa Rais anaweka jiwe la msingi kwenye bwawa ambalo gharama yake ni zaidi ya bilioni 18. Lakini wakati huo huo tunatarajia kama kila kitu kitaenda sawa, Mheshimiwa Rais atashuhudia utiaji saini wa skimu ya Mkomazi ambayo ina hekta 6,000 ambayo itahudumia kata zote zilizokuambia kuanzia Manga, Mkomazi, Mkumbara, Mazinde, Mombo mpaka Magereza. Kwa hiyo ni hekta zaidi ya 6,000. Lakini pia wakati huo huo Mheshimiwa Rais atashuhudia kama tutapata nafasi ya kutia saini mkataba mwingine wa Chekeleni ambao ni ujenzi wa bwawa na ujenzi wa skimu ambao thamani yake ni bilioni 29 na ule wa skimu thamani yake ni bilioni 48. Kwa hiyo utaangalia kwa ujumla wake ni zaidi ya bilioni 80 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaziweka kwenye mkoa wa Tanga, anaziweka kwenye wilaya ya Korogwe.
Mkurugenzi, maeneo hayo bahati nzuri ninayafahamu kwa sababu huko pia ni nyumbani. Kulikuwa na changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikitokea katika maeneo hayo ya Mazinde, Mazinde Ngua, Mazinde yote kwa ujumla na maeneo hayo ambayo umeyataja yakiwemo Mkumbara na maeneo mengine. Lakini pia kuna maeneo ya Korogwe mji yanapata changamoto kubwa sana. Na wamesema faida ya mradi huu ambao unakwenda kutokea katika maeneo hayo. Lakini natamani pia kujua zaidi mradi huu ambao unakwenda kuwekewa hilo jiwe sasa, kukamilika kwake hasa mnataraji baada ya muda gani na wananchi kuanza kupata manufaa ya moja kwa moja?
Kwa jimbo la Korogwe mjini, katika maana Korogwe mjini kuna mradi wa Mahenge ambao mara ya kwanza tulitengea shilingi bilioni 2 na milioni 400, lakini tukaja kureview tena ule mradi na tumeutangaza wiki iliyopita, ambao unakwenda kupata mkandarasi na kujenga mradi huo wote. Sasa kutengeneza barabara, kutengeneza chanzo cha maji, kutengeneza bamile. Kwa hiyo pia kwenye eneo hilo kwa Korogwe mjini wanaweza kupata mradi. Mradi huu wa Mkomazi matarajio yetu ni miezi 24 na mpaka sasa hivi tuko kwenye asilimia 35 kwenda 40 na kazi zinaendelea vizuri. Ninaamini muda ule ambao ulikuwa umepangwa utatimia.
Mi natamani kufahamu mkurugenzi, wakati mwingine miradi kama hii ambayo inawanufaisha watu wengi zaidi, Kumekuwa na watu wachache ambao wamekuwa wakihujumu wakati mwingine. Natamani kufahamu tume, wakati mnaendelea kukamilisha mradi huu, namna gani mnakwenda kukabiliana na hawa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiharibu? Serikali inatoa fedha nyingi kutengeneza, lakini kuna wengine wanakwenda kuharibu miradi kama hii.
Jukumu langu mimi ni kuhakikisha kwamba miradi ya serikali ambayo imedhamiriwa inatekelezwa, na sehemu kubwa ambayo tunatakiwa kuifanya ni kutoa elimu, kuwaelimisha wananchi, kujua faida, kujua malengo ya serikali, na waweze kujua kwamba wakikubali mradi kutekelezwa, wanufaika ni wao. Ninakwambia watu ambao wataingia kwenye mlolongo wa uzalishaji wa bonde hilo hapo ni wengi sana. Kuna watu wenye magari, kuna watu wenye mashine za kukoboa, kuna watu wanauza. Kwa hiyo wengi watanufaika kwa njia moja au nyingine, na sio tu walioko kwenye bonde, lakini walioko milimani Lushoto watashuka huku chini, walioko Bungu watashuka huku chini. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni jambo ambalo tunapaswa na ni wajibu wetu sisi kuwaelimisha wananchi ili kutokuweka kadhia kwa serikali, na hilo tunalifanya vizuri na ni uhakika wananchi wataelewa.
Naam, tuna muda mchache kidogo hapa mkurugenzi, tumalizie katika kipindi hiki cha miaka 4 hii ya uongozi wa awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji mmefanya mambo mengi, lakini japo mawili matatu ambayo mnaweza kutembea kifua mbele tunapoelekea pia uchaguzi wa mwaka huu, wananchi wanapaswa kuyasikia hivi sasa kupitia kinywa chako mtendaji mkuu.
Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imenufaika sana kwa uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumepata bajeti ambayo haijawahi kutoka kwenye sheria ya nchi. Mpaka dakika hii tuna miradi zaidi ya 785 tunayoitekeleza. Tuna wakandarasi wa miradi ya utekelezaji wa ujenzi 115. Ni zaidi ya trilioni 1 na milioni 200 ambazo zimewekezwa na serikali. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni cha manufaa makubwa kwa nchi yetu kama Tanzania, na ni kipindi ambacho Watanzania wanaweza wasione haraka haraka ya manufaa, lakini gradually kidogo kidogo watakuja kuyaona kwamba alichokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kitu ambacho ni historia, na hakuna atakayekuja kuiziba historia hii, itabaki kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamtakia afya njema, na ninaamini kabisa kwamba 2025 ataamka kidedea kwa kura nyingi.
Sawa, Raymond Mndolwa, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kwanza binafsi kwa niaba ya wenzangu pia tukupongeze sana wewe mwenyewe kwa uwajibikaji wako, commitment yako katika majukumu, lakini pia watu wa Korogwe wanakufahamu, wanajua uwezo wako, taifa linajua uwezo wako. Sasa hivi umeamua, umepata nafasi ya kutumikia wananchi kwa maana ya taifa katika maeneo hayo ya umwagiliaji. Tunaendelea kukutakia heri, lakini zaidi pia tukupe pongezi sana kwa meneja wako huyo wa masuala ya habari ndugu yetu Mariam Mziwanda, ambaye kwa kweli tukwambie tu mkurugenzi, hapo jembe unalo.
Asante.